Unajua tumekuwa tukizungumzia sana mahusiano ya Harmonize na amekuwa ni mtu ambaye akiingia kwenye mahusiano, by the way, nchi inachangamka kinoma noma kwa sababu huaga tunapata udaku kila kukicha. Sasa moja kati ya wanawake ambao walikuwa wakishutumiwa kwamba wanatoka na Harmonize sasa hivi ni Yolo Queen. By the way, Harmonize pia alikuwa akishare picha za Yolo Queen na amekuwa akishare pia conversation za kwao kwa siku chache za nyuma zilizopita, na watu tukaamini kwamba Yolo Queen pamoja na Harmonize wapo kwenye mahusiano. Lakini pia baada ya watu kuto kuchukulia sana serious na stories zikawa sio ndefu sana kama zilivyokuwa za watu wengine waliopita, mtu kama vile Kajala, mtu kama vile wakina Jacqueline Wolper na vitu kama hivyo hapo, lakini kwa Yolo Queen ilikuwa kama ni ya nomo kinoma noma. Sasa Yolo Queen kuna mtu alimuuliza swali kwenye Insta story yake baada ya kuposti shape lake. Alikuwa ameposti by the way picha, lakini Yolo Queen akiposti picha by the way unachokiona zaidi ni shape, au sio? Sasa shabiki mmoja alimuuliza swali akasema, "That guy you are dating is eating the whole meal," akiwa na maana kwamba huyo mtu ambaye unatoka naye kimahusiano anafaidi, ni kama anakula chakula chote, umeona eh? Kutokana na hili shape ama umbo la Yolo Queen. Sasa imagine Yolo Queen ali screen capture hii conversation ambayo huyu jamaa alikuwa amemtext nayo na akaweka kwenye story yake akasema, "And I'm single, so sad." Umeona eh? Akimaanisha kwamba na niko single na inasikitisha sana, ni huzuni eh? Sasa watu wanajiuliza Yolo Queen anasema yuko single wakati tulikuwa nafahamu Yolo Queen atakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize. Ina maana blaza Harmonize ile ilikuwa ni kiki ama inakuwa vipi? Labda Harmonize alikuwa tu akifanya promotion ya ngoma yake ya single na vitu kama hivyo hapo, lakini Yolo Queen amesema yuko single. Mpaka sasa hivi Harmonize hajaposti chochote kuhusiana na mahusiano yake, na hii labda inathibitisha kwamba labda kweli atakuwa single na hili ilikuwa tu ni drama fulani za mitandao. Kumbuka Harmonize still mpaka sasa hivi yuko zake nchini Marekani na alikuwa akifanya zake tour, lakini mpaka sasa hivi anaenjoy maisha yake huko nchini Marekani. Niambie kwenye comment section, wewe ni mwanamke gani wa Harmonize ambaye alikukosha zaidi zaidi na unadhani labda wangekuwa pamoja ingekuwa ina make sense zaidi? Mimi naitwa Lee CK aka Papi wa moto kabisa. Kisha umelike, umecomment na kusubscribe. Kama hujanifollow pia ukinifollow utakuwa umetisha kinoma noma.